Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi
Tuko katika mwendelezo wa kuuliza maswali na majibu. Mbele yetu ni Atfalul Ahmadiyya na Khudamul Ahmadiyya kutoka mkoa wa Mara na Simiyu. Tunaingia katika mlango wa historia ya Kiislamu. Kabla ya kuwauliza maswali, ninawaomba wajitambulishe.
Kwa majina naitwa Muhammad Sasa, natokea tawi la Kisesa.
Kwa majina naitwa Nasi Doto, natoka tawi la Ntobo.
Khalifa ni nani?
Khalifa ni mtu anayechaguliwa na Allah kwa ajili ya kusimamisha kazi za dini baada ya kufariki Mtume.
Khulafa Rashidina ni nani?
Makhalifa wote wa Mtume wanaitwa Khulafa Rashidin.
Khalifa Rashid ni nani?
Khalifa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mmoja anaitwa Khalifa Rashid.
Khalifa wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Abubakar Sadiki radhiallahu anhu.
Khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Umar al-Faruq radhiallahu anhu.
Khalifa wa tatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Uthman Ghani radhiallahu anhu.
Khalifa wa nne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu.
Na, nini muradi wa Sheikhan, yani washekhe wawili?
Khalifatul Rasul.
Hazrat Abubakar na Hazrat Umar wanaitwa
Sheikhain.
Sheikhain.
Sheikhain walikuwa na nasaba gani na Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Wote wawili walikuwa baba wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kufariki wakawa makhalifa wake mmoja baada ya mwingine.
Jina la Hadhrat Abubakar ni lipi?
Abdallah bin Abi Quhafa.
Abdullah bin Abi Quhafa, sawa. Hazrat Abu Bakar Siddiq.
Sheikh, haya matamshi ya sallallahu alaihi wasallam na radhiallahu anhu yani yaweko, manake yanaachwa.
Sema tena.
Hazrat Abdallah bin Abi Quhafa radhiallahu anhu.
Hazrat Abu Bakar radhiallahu anhu alizaliwa wapi?
Alizaliwa mjini Maka.
Hadhrat Abubakar radhiallahu anhu alikuwa na cheo gani kabla ya kusilimu?
Alikuwa anatoa hukumu kwa makosa ya jinai kama kuua na faini zake.
Ni nani anayemchagua khalifa?
Mwenyezi Mungu anatumia waaminio kumchagua anayemtaka yeye kama khalifa.
Mungu anavyo vigezo gani kutuchagulia khalifa?
Mungu anachagulia khalifa katika waaminio watendao mema.
Hazrat Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alipochaguliwa kama khalifa wa Islam, walimuita kwa lakabu gani?
Khalifatul Rasul.
Khalifatur Rasul.
Khalifatur Rasul maana yake nini?
Mrithi wa Mtume.
Jina la mwanzo wa Hazrat Abu Bakar radhiallahu anhu nini?
Hazrat Abdallah bin Abi Quhafa radhiallahu anhu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa Abubakar radhiallahu anhu lakabu gani?
Sadiki.
Taja jina la baba yake Hazrat Abu Bakar radhiallahu anhu.
Abu Quhafa radhiallahu anhu.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alikuwa na miaka mingapi aliposilimu?
Miaka 38.
Sayyidina Hazrat Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa anafanya biashara gani?
Alikuwa anauza nguo.
Ni sahaba gani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashauriana naye zaidi?
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Ni nani waliojiunga na Islam kwa sababu ya Hazrat Abu Bakar radhiallahu anhu?
Hazrati Uthman Ghani radhiallahu anhu, Hazrati Abdurrahman bin Auf, Hazrati Zubair, Hazrati Saadi bin Aqs
bin Abi Waqas.
Bin Abi Waqas na wengine.
Taja jina la mtumwa wa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu aliyekuwa anawaletea maziwa wakati Mtume na yeye walikuwa katika pango la Thauri.
Fahila.
Fahira.
Fahila.
Katika safari ya hijra, sahaba gani alimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi ya kanzu mbili?
Hadhrati Zubair radhiallahu anhu.
Taja jina la sahaba aliyekuwa akisoma Qur'ani mpaka makafiri walikuwa wanakusanyika kumsikiliza.
Saidina Abubakar radhiallahu anhu.
Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Mwenyezi Mungu alimpatia Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wassalam bishara gani kumhusu Khalifatul Masih wa tatu? Naam. Hifadhini. Mmeanguka. Lete waje wengine.